Mwanaume akishajua umuhimu wa mwanamke kwake, I think kila kitu kina build up. Respect, love, consistency. Kuna zile huwezi mfundisha mwanamke namna kukupenda. Mwanamke ndo anatakiwa ajifunze namna kukupenda wewe. Mwanamke akicheat, mwanamke ana cheat from heart. Wanawake si tuna cheat kwa sababu tumependa. Sisi tukiwakuta mmecheat, cha kwanza tutaleta emotions. Tutaanza kusema like, nilijua tu unipendi.
Ni kweli.
Though we forgive, but we never forget. Us, it's easy to forgive. Do you know that?
No.
Women's, it's easy to forgive because we love too much. Lakini it's hard to forget. But men, if he forgives you, he forgets.
Okay.
Wanawake hatunaga udhaifu wa cheating. Ndio maana kuna muda tukipenda tumependa. We can't change men to cheat, but love can change a man from cheating.
From
Ha, ngalikuwa wasi. Nimeokoka, nampenda Yesu.
Ladies and gentlemen, welcome back again to the Beyond Therapy Podcast. My name's Philip Papa Jr. Junior SK. E bwana, mimi niwakaribishe tena juu ni kipindi kipya, yeah? Na niko one of my best guests na kipindi hiki tunafanyia Laveta, yeah? Na Laveta ametupa tunasema mkono wa shirika wa mainly sponsors ambao ametupa hii venue tunafanyia podcast yetu hapa Laveta Sports, ambayo ni sport ya official, iwe ni una event yako ama mkutano ama una meeting, you are warmly welcome. This is iaamediatz ndani ya Beyond Therapy Podcast. Niwakaribishe. Wow, umejiongeza, ilikuwa sijakwambia. Bwana, nimkaribishe my guest. She'll tell us her good and yeah, welcome to the podcast. I always love this tendency ya kuwafanya watu waamini kwamba podcast sio maongezi rasmi. So nakuvua utu wako kwanza. Yeah, so welcome, jitambulishe.
Asante. Mbele yenu mimi naitwa Brenda, or you can call me Nixie. Nixie, the other meaning of Nixie, it's beauty. So you can call me Nixie or Brenda. I'm so happy to be here today and nashukuru rafiki yangu kwa kunipa mwaliko wako kwenye broadcast yako leo.
Na hakika mimi rafiki yako.
In fact, you're my friend already.
You're done your introduction. What do you do, by the way? Unajishughulisha na kazi gani?
Okay, me, I'm a businesswoman na deal na korosho sana.
Okay. Oh, okay.
Yes.
So,
Yeah.
once again, welcome to the team, welcome to the world. And if you allow me to introduce, welcome to the mass. So, Nixie, ukisikia a word insecure, like insecurities, what does this mean to you?
Thank you so much. Yeah.
Or what does come in your head? Insecurity. I love you, but I'm so insecure with you.
Like ukosefu labda wa sijui niseme.
Yeah.
Ukosefu labda wa imani, upendo, inabeba vitu vingi kwa sababu hata tukiongelea kwenye upendo, kama mtu ananipenda na yuko insecure, that means hawezi fulfill every need ambayo nahitaji mimi.
Okay.
Anakuwa na ile tuseme labda anaweza kawa binafsi, anaweza kawa hafulfill kile ninachohitaji at a time. Not everything he can give you, you know.
So,
I can define it that way. So yeah.
okay. Insecurity. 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 Okay. Tofauti na hiyo definition ulionipa, what else do you think? What is insecurity?
That's all I have because I defined it in kwa vipande vipande.
Okay. Have you ever been insecure?
Yeah. I've never felt like not enough loved. Yeah.
You're kidding.
I'm not kidding.
You're kidding.
Yeah.
Okay. Umesema you feel like you've never been loved, right?
Not, yeah.
Enough.
And not in every relationship I was.
Yeah.
Siwezi nikasema I had only one relationship. No. But I passed to that relationship that I felt like I've not been loved enough.
You're not. Do you know?
Yeah, I like,
Did you know? Hivi unajua unamaanisha nini ukisema hivyo? It's because unamaanisha kwamba you have never ever been loved to the extent ambayo you wish to be loved.
not ever, ever. I told you, siwezi nikakwambia I've been in one relationship. No.
Okay, sure.
Yeah, I had relationships, but not many as you think.
One girl being honest. Thank you. Leo tumepata honest girl in the podcast. Oh, yeah. Oh, claps again. Wewe ndio mdada wa kwanza ambaye ume at least kuwa honest kwamba I have never been into one relationship. I've been in multiples.
Yeah.
Tell them.
Yeah. Yeah.
Eish.
Honestly, I've never been in tuseme one relationship. No, I've been in relationships.
Yeah.
Yeah, but kuna ka relationship I felt kabisa like honestly na mimi ndo nili move on. Yeah.
Oh, what happened?
Long story.
Yeah.
Mara nyingi nikija kwenye in term of love, I think it's between me and that person who I was.
Yeah.
Siwezi nika spread out to other people.
You're spreading out to me. You're opening.
Hata kwako I can't.
You open your heart to me.
Like, okay, I can be open, but love, it's all about two people. You know?
Yeah.
Yeah, and na nikikapa nikaongelea about love, siwezi nikakaa nikaanza kuongelea about my exes, you know?
Okay.
Yeah, but I can speak about,
But you can speak about how the life was.
yeah.
And we have to learn about it. That's why you're here. So you're welcome. So nataka nifahamu how were you treated mpaka ukasema this love is not enough. Ama you can tell a girl right in front of that screen kwamba ukiona you're being treated like this, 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 that's love is not enough for you. Just leave.
Yeah.
Yeah.
Okay, kwangu mimi red flag ya kwanza ambayo naweza, okay, siwezi nikatoa maamuzi kwa mara ya kwanza naiona, lakini ikiwa continuously, honestly that is a really red flag to me.
So
Hata iki happen more than 3 times,
what is that?
like I want a person ajue umuhimu wa mwanamke kwake.
Okay.
Yes. Akishajua umuhimu wa mwanamke kwake, that means that I build respect. Though sisi wanawake pia ndo tunahitaji kubuild more respect kwenu nyinyi, cause hata Biblia imesema nyie ndo mnatakiwa mtupende sisi, alafu sisi tuwaheshimu ninyi.
Okay. Sawa.
Yes, lakini mwanaume akishajua umuhimu wa mwanamke kwake, I think kila kitu kina build up. Respect, love, consistency. Kuna zile skills lazima tutaziona kwa mwanaume, lazima aongeze.
Sawa.
Sawa, tuna skill ya kupenda, lakini most of people they don't have more skill about love.
Sawa.
Mi mmoja hapo, I'm not that good, but I think I'm improving myself.
Okay.
Yes. Skills haziji tu kwenye sijui business, no.
Sawa.
Skills zinajengwa kwenye maisha halisi, in term of love, in term of hata ukisema you're a church girl, if you don't have a skill about church, no, yeah.
Okay. So this love ambayo ulikuwa ukipata from this man, you are feeling kwamba this man alikuwa hajui umuhimu wa mwanamke kwako.
Yes.
How?
He, like, kuna wakati hata mimi naweza nikasema nimekuwa matured since I was 20s. Since I was 20s, yani I've been very matured.
Okay.
Naweza nikasema ningekutana kipindi hicho na mtu ambaye ana miaka 25, 26, I think naweza nikakaa naye chini nikamshauri about love. Yes. Because I've been in love since I was 20s and I had a baby since I was 20s.
You have a baby.
Yes.
How age ilikuwa?
I was 21.
Wow.
So, yeah, so I got my baby when nimebeba mimba nikiwa na miaka 20, nimejifungua na miaka 21.
Congratulations.
Yeah. So, sasa hivi mtoto wangu ana miaka 5 sasa hivi.
Okay.
Yes.
You're a proud mother.
Yeah, I'm proud of my son.
Okay.
Yes.
So What else did you feel like is not enough mpaka ukaamua kuacha your past relationship?
First I left him 'cause mara nyingi alikuwa ni mtu ambaye anapenda kujaliwa sana, lakini ikija upande wangu mimi ana judge.
Okay. How?
Ana judge a lot, like unakosa hata hela kwenda saluni sijui. Yes.
Oh, eh?
Lakini ikija yeye kwenye shida, I'm willing to help. Honestly, siongei uongo, hata atakaye nisikia sasa hivi, hata kama wewe ni ex wangu utakaye nisikia sasa hivi anajua mi ni mtoaji sana. And sijawahi judge sijui nini matumizi yako ya hela, sijui kiwango chako cha hela ni kidogo, ndo I've never judged that. Mi ni mtoaji and I love, 'cause love is all about, yani sharing is caring. I'm good in sharing kwa kweli. I've never judged sijui mwanaume anapenda kulelewa, no. If I have, I give it to you, 'cause I know siku nikiwa na shida you give it to me.
Huoni kama ni shida kwamba you feel like this man anatumia, kuna wanaume wanakutumia?
Yeah. But I've never felt like kuna mwanaume ananitumia just because I give him money maybe, or natoa sana zaidi yake. Sijawahi feel that way, 'cause when I love, I love. That's who I am. That's who Brenda is. When I love, I love. Yeah.
Okay, you talked about the man wasn't good enough for you, right? Do you think, okay, you think he wasn't enough. What's enough for you?
As I told you, enough for me, I just need you to know that I'm a woman to you.
How? Kwa sababu everyone else woman outside ni mwanamke everyone.
Yeah. Ndo naongea sasa, as you ask me, ndo naongea sasa kwa wanaume sasa hivi, naongea kwa wanaume, but don't crush me.
Okay. Okay.
Naongea kwa wanaume kwamba when you love a person, you have to love, you have to fully love that person. That means kwamba ukinipenda inabidi ujue kwamba mimi sio like wanasemaga nini, sijui niseme girlfriend hivyo. If you love me, just love me for who I am. Like, I'm a woman, love me for who I am.
Okay.
Don't take me as a girl.
As a girl, why?
Yeah. I think a girl anakuwa bado hayuko matured, but when you call a person a girl,
Okay, tuseme. Okay, tuseme hivi. Tofauti ya mwanamke na msichana ama a girl and a woman, tofauti yake ni ipi hapo? Tell us.
Okay, kwangu mimi utofauti unakuja hapa. A girl, sawa, anaweza akawa mshauri mzuri, lakini unajua a girl awezi akakushauri like yani a girl anaweza akakushauri kiusichana zaidi. I think wanawake wananielewa nikisema hivi, kiusichana zaidi. Lakini a woman akikushauri, atakushauri beyond girlish. Atakushauri about marriage, atakushauri about life. I think mwanamke amebeba the whole package of the girl and the woman.
And a woman.
Yes, but a girl amebeba the package ya kuanzia girlish, hiyo akili yake kigirlish na youngest.
Kama ipi? Tuambie akili ya girlish ikoje?
Akili ya kigirlish, like nikimfuata nikamwambia, "Ah, my dear, Milo na stress, utanishauri nini?" Cha kwanza, honestly, anaweza kanishauri like, si twende tu kavae tutoke, like we go out for hivo, we go to vibe.
Sawa. Be careful.
Yeah, we go to vibe. Eh? Lakini nikimfuata a woman like I'm stressed, atakaa chini aniambie nini kinakusumbua, explain it to me. Eh?
Okay.
Anaweza akakwambia like maybe you have to take time about it. Awezi akaenda straight akakwambia ni mwanaume ni mpumbavu sana, you have to no. Atakaa chini na wewe akuelezee like don't rush things.
Yes.
Kaa chini, fikiria maamuzi yako kama yanaweza kawa sahihi au sio sahihi. So yani huwezi ukaniambia eti mimi niende kwangu mimi sasa hivi, sio kwamba na wa crush girls, no.
Be careful.
Yeah, sio kwamba na crush. Mimi kweli naweza hata nikakaa na mtu wa miaka 19 kuongea naye, lakini siwezi nikakaa naye eti kumwambia like naomba unishauri kuhusu wanaume. No. Though najua hata wenye miaka 19 wako matured, lakini siwezi kaa. Honestly mimi sasa hivi mimi nani yangu kubwa Cycle yangu kubwa ni watu wazima kidogo. From 30s.
Sio wa baba.
Hata mbaba anaweza kawepo. Sio kwamba sina wababa ambao ni washauri, wapo.
Aha.
Sisemi uongo, obviously wapo, sidanganyi.
Una baba ambao unawashauri. And the reason from your like unawashauri wa baba.
Yes. Wapo nao shauri nao. Tena mara nyingi sana on business. I'm very good on business.
Yaani unawashauri wa baba na wanakusikiliza kabisa. Na wanafanyia kazi ushauri.
Yes. Yes, exactly.
Wow.
Yeah.
Wow. So a woman can be that excellent.
Obviously.
Wow.
Hata girl, she is excellent, but not that excellent as a woman.
Nataka nikuulize hii swali. How can you love a woman and kwa namna ambavyo utampenda abaki na mwanaume mmoja tu? How can you love a woman and that woman stick on you 100% sure, 100% staying loyal too?
Hapo unaniuliza sasa ni washauri wanaume au?
Jinsi ya kuwapenda wanawake na watulie.
Okay. Honestly, hapo unaenda kujibu openly and honest.
Sawa.
Cha kwanza, hauwezi mfundisha mwanamke namna kukupenda. Mwanamke ndo anatakiwa ajifunze namna kukupenda wewe. Cha kwanza.
Huwezi mfundisha mwanamke.
Huwezi mfundisha. You can't come and tell me like, "Brenda, you have to love me. If you want to love me, sijui unipikie vizuri, uniogeshe."
Okay. Sawa.
You can't teach me how to love you.
Sawa. Sawa.
Natakiwa nijiongeze mimi mwenyewe. Kwa hiyo tukija kwenye upendo, upendo ina base sana. I think yani upendo ina base sana, sawa. Upendo mmepewa nyie mtupende sisi, lakini kiuhalisia kwa kweli mwanamke ndo anatakiwa ajifunze namna ya kumpenda mwanaume. Hiyo inatokana kwenye nini? Respect. Mwanamke ambaye hana respect, hata umpende vipi, she will never love you back.
Sawa. She'll never love you back.
She will never love you back.
Yes.
Kwa sababu respect inajenga sisemi kumwogopa mwanaume, lakini ukiwa unamheshimu mwanaume, kuna mtu anaweza akasema, "Ah, yule mwanamke anamwogopa mwanaume wake," lakini amezidisha heshima.
Sawa.
And that is all about love. Mwanaume hapendi kelele. Yani sawa, unaweza ukawa na heshima mwanamke sawa, lakini heshima kelele ipo kwenye heshima. Kwa hiyo pia huwezi ukasema eti mimi I have respect alafu una maneno mengi. Mwanaume hapendi kelele. Mwanaume anapenda kusikilizwa sana. Hata sisi tunapenda kusikilizwa, lakini mwanaume ukishamsikiliza, hopefully nawe atakusikiliza tu. Kuna muda hata akifanya maovu huko nje, ata regret tu. Kuna siku atakufuata, atakwambia tu, "Mke wangu, I'm sorry. I'm sorry." Kwa sababu tukija kwenye in term of cheating, honestly mwanaume yeye ana cheat not because amempenda huyo mtu. Yes, can I talk about it?
Really? Of course, you're welcome.
Mwanaume akicheat, kama kweli ana mwanamke wake ndani, akienda kucheat nje, acheat kwa sababu amempenda huyo mtu. Ana cheat kwa sababu ya ile emotions zimempeleka kwake, kwa huyo mwanamke. Yani tamaa, niseme tamaa, eh? Yeah.
Tumia emotion, tumia neno emotion, sio tamaa.
Okay.
Tamaa ni Kiswahili ambacho kinaelezea uovu, ila emotion ni neno la Kiingereza ambayo inaelezea hisia za mwanaume.
Emotions, okay. Yes, lakini can I correct you?
Sawa.
Tutoe emotion, tuweke tamaa, kwa sababu hata Biblia yani nyie mmeumbiwa tamaa, lazima utamani ndo upende.
Sawa, endelea, endelea. Sawa, endelea mama.
Kwa hiyo yani mwanaume yote ambaye ana cheat out of marriage au out of his relationship, ni tamaa tu zimempeleka.
Mr. Everything umesikia?
Yeah, ni tamaa zimempeleka. Ila mwanamke akicheat, mwanamke ana cheat from heart, kwa moyo. Mi nikitoa nimetoa. Yani ndo maana mwanamke akikukuta umecheat, yes, wanawake si tuna cheat kwa sababu tumependa.
Are you serious?
We love to do it.
You love to cheat. Yani, okay, you loved to cheat
Like, sio kwamba tunapenda kucheat. No, ukinikuta nimecheat, nimetaka kucheat.
a woman.
Yes, I wanted to. You didn't force me.
Ah.
I haven't been forced. I wanted to cheat. And can I make this clear? Don't judge me bad. Can I make this clear? Ndo maana mwanaume ukimkuta mwanamke amecheat, cha kwanza utauliza like, "Do you love a person?" Mwanaume ukimkuta mwanamke amecheat, swali la kwanza, "Do you love the person?" Lakini sisi tukiwakuta mmecheat, sisi tukiwakuta mmecheat, Cha kwanza tutaleta emotions. Tutaanza kusema like, nilijua tu unipendi.
Ni kweli. Ni kweli.
Nilijua tu unipendi.
Ni kweli.
And from today onwards, me and you, it's over. Without you sitting down, ujue kwa nini huyu mwanaume amecheat. Labda kosa lako ni wewe, kelele nyingi, kuto kusikiliza, you never know. Lakini mimi
Wape dawa waelewe, wape dawa waelewe, wape dawa.
sijawahi, honestly, mimi paka nakuwa, sasa hivi nina 20 ngapi, nina 26, na 7.
Yes. Yes.
Mimi mpaka nakuwa sijawahi muona mwanaume amekurupuka, amemkuta mwanamke wake amecheat, akaanza kumwambia papo, mimi na wewe tunaachana hapa basi.
Ndio.
No, lazima atamchukua. What? Atamchukua. Wanaweza wakafika hata wasifike hata mbali.
Makofi.
Do you love the guy? And what was your intention for you to cheat?
Okay. Unasema ukweli. Yaani unasema ukweli straight.
Yes, lakini sisi women's tunaendaga na emotions kwa kweli.
Sawa. Sawa.
Umenicheat and we never forget. Though we forgive, but we never forget. Us, it's easy to forgive. Do you know that?
No.
Women's, it's easy to forgive because we love too much. Lakini it's hard to forget. But men, if he forgives you, he forgets.
Okay. That's the difference.
Yes, but you guys, it's so hard for you to forgive us.
Okay, umeongelea. Wow. I like this today.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Umesema mwanaume akicheat ni tamaa tu.
Obviously.
Yes, ni tamaa tu.
Kwa sababu ingekuwa ni anapenda, anapenda wangapi sasa, atabeba wangapi?
Moyoni, si ndio? So, lakini mwanamke akicheat ni ametaka yeye mwenyewe kucheat.
Yes, mwana tena so ametaka. Yani wewe jua kwamba upendwi tena. Yes. Yani jua kwamba upendwi tena. Yani enough is enough. Yani mwanamke ameshakwambia enough it's enough.
So, tu balance huu mjadala hapa sasa kwamba mwanaume anacheat kwa tamaa zake, ni udhaifu mwanaume kucheat.
Yeah. Hata Biblia jamani inaonyesha. Yani kwanza nyewe wanaume mmeumbiwa tamaa. Kabla ya kupenda lazima mtamani. Ah, yule mwanamke mrembo, let me go try.
No, okay.
Paka mnaishia kwenye love. Yes. Na upendo una build up na watu wawili. Unaweza ukanipenda lakini mimi nikakuongezea upendo ukanipenda zaidi.
Sawa.
So I'm the person ambaye natakiwa kukufanya wewe unipende zaidi. Yeah, as a woman.
So, Amana ambaye anacheat kwa udhaifu wa tamaa na mwanaume ambaye ana cheat, I mean, na mwanamke ambaye, ama niseme mwanaume ambaye anacheat kwa tamaa, si ndio? Tumesema ni kama udhaifu. That's one of tuseme characteristics of a man, right?
Yeah. Yeah.
Is it okay? Lakini mwanamke ambaye ana cheat, that's a big mistake.
Obviously
Sio dhaifu.
si hatunaga udhaifu wa hivyo. Honestly, si hatunaga udhaifu wa cheating. Wanawake hatunaga udhaifu wa cheating.
Leo najifunza kitu kipya.
Wanawake hatunaga udhaifu wa cheating. Ndio maana kuna muda tukipenda tumependa. Yaani hata mwanaume mwingine akinitongoza anaweza nikamwona takataka. Ukinikuta nimekucheat, that means enough is enough. I wanted to do it.
You wanted to do it from the depth of your heart.
Yes, sio udhaifu. Sio, ingekuwa ni udhaifu basi.
Yani uliamua kabisa na serikali yako amua kabisa to cheat.
Yes.
Sio dhaifu kama wanaume.
Ingekuwa ni udhaifu yani na sisi wanawake tungeambiwa yani sijui hata yani tungeambiwa tu ni kawaida bwana wanawake kucheat.
Sawa.
Lakini ukikutana na mtu anakuambia ah, wanaume ni kawaida bana kucheat.
Okay.
Mimi ndo maana yani mahusiano yangu yote and they know. Mimi kushika simu ya mwanaume kipengele. Kipengele.
So katika haya mawili ambayo umesema, so japo jamii inaelewa cheating as ni dhambi na ni haitakiwi of course.
Yeah, haitakiwi.
Sasa tuweke sawa. What's best? Je, mwanaume acheat ama mwanamke ndo acheat? What's best? Kwa category hiyo hiyo usiondoke hapo kwamba mwanaume ana cheat kwa udhaifu.
Nothing is best and we can't change what ipo. Nothing is best but we can't change kitu ambacho kipo. The only thing we need in relationship is a woman to know nafasi yake. A woman you have to respect and a man you have to love. Within respect, mwanamke atakujengea more love. Na
Does love consist of cheating?
no. Mark my words. I can't change men to cheat.
Okay.
But love can change a man from cheating.
From cheating.
Yes.
From cheating.
Yes. If I ni ngozi.
Tabia sio ngozi.
Kwani wewe ulizaliwa una cheat?
Can you change your man?
Wait, umezaliwa una cheat?
No.
Just answer me, umezaliwa una cheat?
No.
Kwa hiyo cheating ni ile yani ni ile kitu ambacho unajua kabisa mimi naenda kukifanya.
It takes a decision.
Yes, it's a decision. Kwa hiyo cheating ni uamuzi wako, unaweza ukaacha. No one can make you to stop cheating. Ni moyo wako mwenyewe unaweza.
And cheating is a plan.
Yeah, yani moyo wako mwenyewe unaweza ukasema no, please. Mimi sitaki kufanya hichi kitu.
But we need to be happy. We need to be happy. We need to be happy. Don't lie to me. You give that smile.
Okay, listen.
I know I got you. Nimekushika. Kuna mahali nimekushika. Kuna mahali nimekushika. Kuna mahali nimekushika. So, you know what I'm asking?
Yeah, I know. But unaniuliza tricky question which I'm not God, you know. Mi sio Mungu. Mi sio Mungu.
It's because sisi wanaume wengi tunajua most of the problems caused by you ambazo zinatufanya pia sisi tuangukie kwenye vitu kama cheating.
Do you know, and most of the problems caused by you?
Hapana. Most of the problems, core problems of men ni wanawake.
Why core problems?
Core problems because wanawake ndo mazingira ambayo yametuzunguka kila mahali wanaume.
Why? Okay. Can I speak about it?
You're welcome.
Kwa nini useme core problems? Sisi hatujawa core problems kwenu. Nikijiongelea mimi, naomba nijiongelee mimi. Maana sitaki crash points.
Mwanaume anakosa amani kazini because he came from a quarrel at home.
It depends na mwanamke aliyempenda.
A man can change. Sawa, ndio.
It's depend na mwanaume na mwanamke aliyempenda.
Sawa.
Ukija kwangu mimi, naomba nijiongelee mimi. Kiukweli sawa, siwezi, no one is perfect. No one is perfect. And I've never been perfect. Lakini mimi nikija kwenye my relationships, ukiniona nimechange mimi, ujue ndo umenibadilisha.
Nimekubadilisha, si ndio?
Yeah, ujue mwanaume mimi ndo kanibadilisha. 'Cause honestly, Brenda, I know how to love. I know how to love and
Kama you know how to love, Brenda, why umekuwa na multiple breakups, multiple men living out your life kama unajua kupenda? Kwa sababu umesema mwanaume akipendwa he can change from cheating to be a loyal man.
Sijaumbiwa. Yes.
So kama wewe unajua kupenda, as you say, kwa nini sasa wanaume wamekuwa wakiondoka kwenye maisha yako?
Yes. Okay.
Why we expect pure love from you?
Cha kwanza, yes. You can know how to love, but you can have non-perfections in you.
Why?
No one is perfect. I know how to love, but I'm not perfect. Na mimi sio Mungu.
So unasingizia uperfect.
Yes. Yes. Yeah.
Sasa kila mtu akisingizia uperfect, we aren't born perfect.
Kwa sababu no one is perfect.
Sasa mkiendelea kusema no one is perfect in love, then who will be perfect? Because we want perfect people in our lives.
Only perfect God is the only perfect. No one is perfect. God is the only perfect person. No one is perfect.
Okay.
Zunguka dunia nzima huwezi kukutana na perfect person. Maybe you try yourself to be perfect.
Mimi na wewe hatupimani madhaifu.
Kama tukija kwenye nyimbo nitaimba nyimbo nyingi sana.
Mimi na wewe hatupimani.
No one is perfect. Na mimi ukiniambia kwa nini nimeachwa na najua kupenda, no, I'm not perfect. I'm really not perfect.
Okay. So mahusiano ni, unataka kumaanisha kwamba mahusiano ni hali ambayo ama ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa watu ambao sio perfect. So love is for unperfect people.
Can I crash you out?
Thank you.
No one is perfect. Nabaki kwenye hiyo point. No one is perfect. Can you make your question properly?
Do you really think there is no perfect people in this world? Do you really think that?
Okay, no one is perfect, but when you love a person, he or she is perfect to you. Only you.
Sawa. Why do you think mliachana wewe na ex wako?
Afu embu ngoja niongele na hii last relationship yangu. Mimi na yeye hatujaambiana tumeachana. But kila mtu We don't call each other.
Amedepart.
We don't text each other.
Kwa namna nyingine bado ni wa mapenzi. Ni bado
Hiyo ni kwa namna nyingine mnaweka nyie, lakini kwangu mimi
sawa.
I'm not thinking about it.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna aina nyingi sana za wanaume
Na kama Mungu amenipangia yeye kwa kwangu atakuja. Yaani naweza nikawa na mahusiano hata 1000. Kama yeye amepangiwa kunioa mimi atakuja.
and you'll accept him.
Yes.
Alafu wale mahusiano 1000 wote tutawaua.
So nitawaua. Yaani listen, no, hata naomba niongee na mens pia.
The girls, guys, ndo guys.
Even naomba niongee, listen, naomba niende kwa mens pia.
Yaani mwanamke anaweza akawa na I gave you your time. I give you your time.
Naomba nipe hii muda.
I give you your time.
Usije ukasema women are like this, please.
I give you your time. Wanawake ndo wako hivi guys. Yanaweza kawa na you said your point sasa hivi hapa umesema kwamba mwanamke anaweza kawa na wanaume 100,000 hata laki, lakini yule ex wake mmoja ambaye anataka kuja kumuoa akirudi, nyote hamna kazi, nyote hamna kazi, nyote hamna kazi.
Yes, yes. Afu usiongelee about ex. Can you mark, can you, afu huyu teacher ni, huyu teacher ni mgomvi. I didn't talk about ex. Wewe umeniuliza kama ex atakuja, but I didn't talk about ex. I answered according to your question.
Sawa.
Hata wanaume mko hivi. Naweza nikawa na wewe 10 years, lakini ukaja kumuoa mwanamke ambaye umekuwa naye mwezi huu. Do you know that? Do you know that? Can you answer me that question? Why? Usini crush tu, usicrush tu wanawake. Just tell me.
Ladies and gentlemen, tuende break fupi alafu kisha tutarudi. This is iaamediatz, tunapatikana Arusha. A digital live streaming television from Arusha. You're welcome. All right, ladies and gentlemen, we are back again bana, and cha kukumbusha tu podcast hii bwana itakuwa inapostiwa this week on Saturday saa 1 jioni, sio saa 12, saa 1 jioni itakuwa imetoka. Kwa hisani ya watu wa Laveta ambao wametupa sponsorship, here are their brother. Karibu sana.
Yeah, asante.
Naona vitu vizuri kabisa. Ehe, hiyo ndo inaitwaje?
Hiyo inaitwa Pink Lady.
Inaitwa Pink Lady.
Pink Lady. Yeah.
Kwa hiyo kama mtu amekuja na date yake, that's the pink apple.
Yeah, kwa ajili ya mtoto wa kike.
Bana, Pink Lady for dates.
Yeah.
Ah, okay.
Karibu.
Yeah.
Yes. Hiyo inaitwa Life at Laveta Drink.
Life at Laveta. Yeah, Life at Laveta. Yeah.
Wow.
Okay.
Na hiyo je? Asante. Hiyo inaitwa Laveta Dawa.
We call it Laveta Dawa. Laveta Dawa.
Kuna nini humo Laveta Dawa?
Kuna dawa dawa.
Ah, huko ni vitu dawa.
Hebu describe Laveta Dawa ikoje?
Ah, hiyo Laveta Dawa ina tangawizi, ina lemon, alafu ina gin pamoja na asali.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Yes.
Karibu. Na hiyo gin na asali.
Hii hapa tunaita Laveta Sunrise.
Laveta Sunrise.
Yeah.
Hiyo una emi ikoje?
Yeah, hiyo sunrise kama unavyoona inakuwa kama vile mwanga wa jua.
Sawa, okay.
Yeah.
Wow. Brother, shukran sana. Shukran sana. Wow, beautiful things.
Very beautiful.
Okay. Ladies and gentlemen, bwana tumerudi tena ndani ya kipindi chetu Beyond Therapy Podcast ambacho kiko under the management of iaamediatz TZ and kiko chini ya usimamizi mkubwa wa Professor Sadio Aman Sedio Eka, the co-founder and manager. This is IATV and this is Philip Opajira Jr. Ladies and gentlemen, bana, welcome. Usisahau kushare and liking whatever you can do. Ukiona kitu kizuri bana, usiache kutia, unaita dole la amani. Yaani ukiona kitu kizuri usiache kutia dole la amani. Hapo tunajua tuko wote kwa amani. Yes. Brenda, enjoying your drink from Laveta.
Yes. Thank you. I love the pink lady.
This is, you love the pink lady.
So sweet.
Wow. Sweet, yeah? You like it?
Yeah.
Tell me you like it.
I like it.
Thank you, mama. Thank you. So, ulikuwa umeniuliza swali kwamba kwa nini wanaume tunatoka wanawake zaidi ya 10, 20 ama kiasi chochote.
No, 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 no. Ni swali langu nimeuliza kwa nini naweza nikawa nawe kwenye mahusiano for 10 years or 5, 6, lakini ukija kwenye upande wa kuoa unaweza ukaja kumuoa hata mwanamke ambaye umekaa naye mwezi, miezi miwili, na hii kitu it's mostly happen. Yeah.
Okay.
Mimi nijibu kivi. Wanaume tuna kitu kinaitwa sense of humor. Ushasikia? Unajua maana yake?
Hapana, kwa kweli mi huma.
Sense of humor. Yeah, wazungu wanasema humor, how humor. Yes.
Okay.
Yani it means we know what's best for us.
Yeah.
Yani that's what every man anafeel. We know what's best for us.
Yeah.
So we know what to use, we know what to keep, and we know what's best for the future, and we know what's the best for the present. That's yani ndo yani mwanaume yuko hivyo, anajua kipi kizuri kwa wakati huu, kwa sasa hivi na kwa ajili ya baadaye. Hiyo ndio principle mwanaume anajua vizuri sana, so he can play today wakati wowote, lakini anajua kwamba mwanamke fulani.
So do we.
Ah, okay.
Na kwenye majibu yako usiweke wanawake wote. So do we?
Okay. So why did you quit from the past relationship uliokuwa naye? Since you are this beautiful na the way nimekusikia.
I'm beautiful, but I can't be in love because I'm beautiful. I can't love a person because I'm beautiful. I can't judge my beauty to hurt another person. Yeah, I'm not counting on my beauty. Love is another thing. Siingii kwenye upendo just because I know I'm beautiful, nitamwacha huyu, najua nitapata mwingine. No. Upendo pia unabebwa na tabia.
Sawa.
Na mimi siwezi nikasema nimeondoka labda kwa mwanaume ambaye nilikuwa naye kwa sababu nina kiburi, labda mimi ni mzuri. No, kuna mambo tu hayakuwa sawa and haitakuwa sawa mimi kuiongelea in front of the camera because all what happened, it's between me and him.
Sawa.
Huwezi jua labda haikuwa ugomvi wa hivyo mpaka ikapelekea tutengane. No, ndio maana nikasema mimi na yeye hatujasema like I say Brenda nimekuacha au mtu fulani nimekuacha. No. Sisi tumekuwa tu apart, no calls, no text since the day nimeamua kuona. By the way, mimi ndo aliniomba msamaha lakini mimi niliondoka.
Okay.
Yeah, niliondoka kwa sababu gani? Unajua wanawake, most of we women, we forgive a lot. Na by the time ikafikia umechoka, ni kweli umechoka. Yes. Kwa hiyo mimi kumgeuzia mgongo na kuondoka, sio kwamba nilishindwa kumsikiliza, na sio kwamba simpendi, na sio kila mtu ambaye anaondoka kwenye maisha yangu naondoka kwenye maisha yake simpendi, no, ila tu we are tired.
Sawa. What happened exactly? What happened exactly?
Oh my God. Yo, I can't talk about it. What happened?
Yes, you cannot talk about it.
But at least I said.
Yes, you can tell the it was the experience. Yes, the experience is okay.
I
You cannot tell, but the experience is okay.
obviously si walai nikimwongelea huyo mkaka vibaya nitahukumiwa.
No.
He's lovely.
Okay. What I'm trying to...
He cares, cha kwanza. He's willing asibakiwe na chochote afu anipe. He was willing. Siwezi mwongelea vibaya. He was willing like kutoa, yes, we nacho mimi niwe nacho. Alikuwa na promises ambazo anaweza kafulfill. Kweli akikupromise kitu ni ana fulfill. Kwa hiyo yani siwezi mwongelea vibaya. I've never like stopped loving him. Siwezi nikasema na hapa nimeacha kumpenda. I love him but I just got tired and
You love your ex. You love your ex. You love your ex. Nakwambia kweli, you love your ex. I can see that from your eyes.
And siwezi nikamuita ex bana, hata siku nyingi hazijapita jamani.
Ni sawa. You really love him. Why can't you reach out? No, no, don't laugh. Don't, no. Don't laugh. Sometimes tunajitahidi ku find out perfect love, lakini looking around, you really love him.
Okay, na okay.
Tell me the truth.
Naongea hivyo.
Look at me, look at me, look at me.
You said I still love him. And why should I hate him? Because he was so good to me.
Okay, sawa. Swali langu ni hivi, ama my opinion ni hivi, sio kwamba you hate him
I don't hate him.
because, okay, you are apart kwa sababu hamwezi kuwa pamoja, but I can see from your eyes you still love him. Agree with me. Look at me and tell me the honest.
I didn't argue.
No, I see love.
I said yes.
I see love from your eyes. You still love the guy. I see love from your eyes.
Do you know that you can love a person but ni ile tu like you can't reach him anymore? Like you can't reach out anymore with him.
I'm sorry.
You know that?
Do you know that? Hata yeye najua, hata akisikia sasa hivi mimi nilivyomgeuzia mgongo na kuondoka, he knows kwamba niliondoka naumia, sikupenda. Yeah, he knows. Na hata kama tuseme nime build up another relationship, wallahi huyo mtu lazima nimwambie kwamba I had a man who I loved a lot. So itanichukua muda mimi kumsahau. Lazima. And he has to agree about it because he loves me. He has to agree and I amini kwamba I will change. Kwa sababu kuna kusahau, si ni binadamu, lazima tu nitasahau. Nitasahau kwamba nilikuwa na maumivu ya mtu fulani. Ndio maana inarudi pale ninavyokuambia, kama sawa, sio kwamba nampa kichwa kwamba ex wangu yote akija kwenye maisha yangu kunioa kwamba ndo nitakubali, no. Hii inatokea kama mtu alipangwa kuwa kwako honestly. Sasa hapa niende tu kimungu, kama Mungu amekupangia huyu ni wa kwako, hata mgombane vipi, he will come back to you.
Lakini natamani tuwe mkweli kwangu.
Yani hata iweje.
At least be honest to me.
And why are you forcing, like you're forcing my heart to say yes?
I'm not forcing. This is Beyond Therapy Podcast.
Yeah.
It's a part of bringing the reality of life, bringing the reality of a therapy. It's more than a therapy. It's where you heal. It's not where we produce. It's where you heal. Yeah. So tell me, you still love the guy?
I said yes. I didn't say no.
Don't say yes. Agree with your heart. Sometimes, naonaga tu sometimes tuwe tu kweli to our feelings. There are people we love and we should really kweli kukubali kweli, yes, we love. Hii mentality ya vita, sijui, oh, mimi na ex wangu, yani kwanza yani,
Mimi cha kwanza sijai muongelea, mimi sijai muongelea ex wangu yote vibaya.
let's be humans.
Sijawahi. Hata siku moja. You, when you leave me, just leave me. Ukienda kuniongelea vibaya, it's okay. But mimi sijawahi muongelea ex wangu yoyote vibaya. But this last relationship taught me a lot.
What did you learn from your past relationship? Na baada ya kusema hivyo, I think you should tell how women should live with their relationship and what you learned. You're welcome.
Cha kwanza nimejifunza sana kwenye caring. Sawa, mimi na care, lakini the guy amenifundisha ku care more. Cha pili, mimi nilikuwa ni mwanamke ambaye siombi msamaha kwa wakati huo. Mimi nakaa kimya. Au nisipokaa kimya, nita argue na wewe, nikiona imezidi, I will walk away. Ambao ni kwa mwanaume hicho ni dharau pia.
So.
Yeah, nadhani pia kiukweli ni mimi nimejifunza kwake kuomba msamaha. Mimi mpaka nikuombe msamaha ilikuwa kipengele. Lakini kwake nimejifunza kweli kuomba msamaha. And why am I talking this way? Yeah, my past relationships wanaelewa. Mimi sikuwa mrahisi kuomba msamaha. Mimi ukigombana na mimi like naweza nikaondoka. Na mtu mwingine anaweza akasema, ah, huyu ameondoka just because she's beautiful. Anajua kwamba atapata mtu mwingine. No, sometimes mimi ni mwanamke ambaye pia nina wanaume kidogo ndani yangu, sipendi kelele. Yaani mimi ukishanikemea na lose confidence. Yaani na sahau hata nilikuwa nimeongea nini, natetemeka yani. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukanikuta nimekupiga hata na kitu ambacho kiko karibu yangu. Yes, nina hiyo kitu.
We ukampiga mwanaume.
Nikakurushia kitu ambacho kiko karibu yangu. Kwa hiyo sometimes I walk away, ambao ni kitu mwanaume hapendi pia ni dharau, lakini I just have to choose to do that kwa sababu I know myself. Kwa hiyo sio kila mwanamke anayeondoka kwenye maisha yako akupendi. Anakupenda ila tu anachoka, amechoka. And when you tell me like you still love the person, yes, I still love him, but sina access tena ya kubembeleza. Sina access ya kubembeleza upendo tena.
Seems umeumia sana. I can hear.
Nimeumia ndio, hata yeye najua ameumia.
Inaweza nikasikia mpaka sauti yako the way you talk.
Hata
Ina
don't make me emotional cause machozi yako karibu. Yo, nimeumia na yeye pia najua ameumia. You know, amna kitu kigumu kama you lose a person who understands you. Amna kitu kigumu kama you lose a person ambaye alikuwa yuko tayari kutoa chochote just because of you.
I'm sorry.
Yeah, hamna kitu kigumu kama if you lose a person ambaye alikuwa tayari kukubali maisha halisi unayoishi. No pretend. Na mimi sijawahi mpenda mtu kisa hela. I can tell. Hata my past relationship, they can tell, they can tell. Sijawahi mpenda mtu kisa hela. I love you.
Naona machozi in your eyes. I'm sorry.
I love you because of who you are to me and not for what you have. I always love a person because yeye ni nani kwangu. And I usually believe that is true love. Because when I love you just because of what you have, in case hicho kitu kikaondoka, that means upendo hamna tena.
I'm sorry.
Yeah. So about my ex, anyways, I can't talk much because I'm so emotional. I know he loved me a lot and I love him a lot, but
Kwa nini hamwezi kuyafix? Kwa nini hamwezi kuyatengeneza?
Kutengeneza naweza kutengeneza, lakini how many times am I kutengeneza?
Love haihesabu makosa.
How many times?
Upendo hauhesabu makosa.
Upendo, naomba nikusomee Corinthians.
Oh my God. Tumepata mhubiri ndani ya podcast, guys.
Naomba nikusomee Corinthians first 13 4-8.
We are welcome.
Hiyo inasemaje? Love never fails. So if it fails, it was never love. Mark my words, and this is not my words, Bible. It's Bible. Love never fails, and if it fails, that wasn't love. Utaitafsiri vipi? Because sometimes naona hata ni bakigi tu kwenye Biblia, kwa sababu yani mwanamke una, yani kwenye kuumia, mimi honestly mimi nimeumizwa sana na mapenzi, niseme tu ukweli.
Sawa.
Kuna wale watu wanasemaga, oh, huyu ni mzuri lakini hana bahati ya kupendwa. Sio kuhusu bahati, labda mimi pia kuna mahali siko sawa, and I have to figure out ni sehemu gani mimi siko sawa. Siwezi nikamlaumu tu mwanaume huyu ndo kasababisha nini, no. Labda mimi pia kuna mahali siko sawa, na siwezi mjudge mwanaume. Ndo maana nikiachwa sijai msema mwanaume vibaya.
Sawa.
Kuna muda nasema, au Brenda, kuna mahali unakosea fujui. Unaelewa? Na Corinthians nyingine, Corinthians first 13:5 inasema true love doesn't dwell on mistakes.
Okay.
It focuses on growth. You understand?
Sawa.
My past relationship tulifocus sana kwenye growth, lakini we were judging a lot about mistakes.
Sawa.
I don't know why, but hicho ni kitu ambacho kimenifanya ni walk away without saying any nothing. Yani niliondoka bila kusema, maana wakati naondoka aliniuliza like, Brenda, ndo umeniacha hivyo? Sikujibu chochote. Na kama angejua ni muondoko huku nalia, afu ilikuwa ni barabarani natembea. Yeah. Kwa hiyo niliondoka nikawa nalia, nikakutana hadi na mtu barabarani ananiambia like, girl, are you okay? Mama mtu mzima lakini. Akaniambia uko sawa dada? Nikamwambia yeah, nipo sawa. Akaniambia like, jipe moyo konde, alinijibu hivyo. Then nikaondoka, lakini that's what happened.
What was the thing unadhani, if what the thing made you cry?
The thing made me cry, cha kwanza, I gave myself away to him. Nikisema hivyo, yani nilikuwa hata nikitongozwa na mtu namuona takataka. Like siwezi ngakujibu sikutaki, lakini nitakwambia tu I have someone, I'm sorry, nitakuumiza, just leave me. And he knows. Ni alafu pia nikisema I gave myself away to him, ilikuwa ngumu sana kuingia kwenye mahusiano mengine. Ilikuwa ngumu sana mimi kumcheat. Alafu kingine nilikuwa na hata yeye ametoa sana kwa ajili yangu na pia mimi nimetoa sana kwa ajili yake.
Sawa.
Alafu ni kingine pia nilikuwa sibagui dini yake. Akinihitaji niende nikasali naye, yeye ni Catholic.
Okay.
Akihitaji nikasali naye naenda. Mimi ni TAG, na unajua TAG ni ngumu sana kwenda makanisa hivyo, lakini nilikuwa naenda na nasali kama anavyonifundisha, na yeye alikuwa anakuja kwangu nikimuhitaji. Kwa hiyo ni kuna zile chemistry na moments tumejenga vinaniumizaga mpaka leo,
Okay.
mpaka sasa hivi. Na sijui kwa nini ni ngumu mimi kureach kwake tena, inaniwia vigumu sana.
Kuna mtu yote namuumiza jamani, atakayeona hii video anisamee, lakini mimi ni msema kweli. Msema kweli, mpenzi wa Mungu.
Yeah, tuambie ukweli mama.
Yeah. So that's what makes me to feel that way.
So if you want to heal, mimi nadhani bado unampenda. And what to really help, kama una, labda nikuulize, do you really want to go and make up things ama unataka ku at least see a future ahead of yourself?
No, don't tell me about making things.
Why?
Shakwambia mwanaume,
Yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nadhani it's the way of the world which want to make us humans.
how many times will you make things?
Nasema tu it's just the system of the world, just the way of the world ambacho inatufanya sisi tuone kama tukiachana na mtu ni kama we cannot make up things. Yani kwa nini uteseke more than a year, more than 2 years, 3 years, 4, 6, wengine wanabaki kwa single mothers.
Do you know hata hii haijamalizika?
Okay, kwa nini uteseke a year?
Sijamaliza hiyo.
Kwa nini uteseke miezi 6 basi? Why? And well, unaweza ukakaa chini and make up things with your mind alafu mkaendelea if he's the best thing kama ninavyomsikia in my mind.
Yani
Kwa nini mnashindwa ku make up things, women? Why?
mimi nitarudi tu pale pale. Like if the guy ni wa kwangu atakuja, na ni bora aje at the right time, kwa sababu when time is over everything is over.
Upendo huvumilia, huhesabu mabaya, lakini nyinyi ndio mkiumizwa,
Nimeshakwambia ukitoa kasoro kwa wanawake, usitoe kasoro kwa wanawake wote.
naenda.
Kuna wanawake jamani, they are so good.
I know, I know.
Yes. Wewe inaonekana umepigwa kitu kizito, pole.
Baby, you're so good, baby. No, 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 no. Hapana kwa kweli.
Maana toka tumeanza kuongea unaongelea wanawake very
I'm good. No way. Sijasema. No, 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 no. Sijasema.
pole.
I'm good.
Do you look for lover? Labda naweza nikakusaidia.
Tuko kazini. I don't look for a lover. I'm not looking for a lover. I got a lover. Special lover. Yeah. So, nataka pia nikuulize one more thing. This is something heavy, right?
Emotional?
Yeah. Ni sahihi kwa mwanamke, si ndio? Okay, we have seen ladies cheat, all that, si ndio?
Yeah.
Je, ni sahihi kwa mwanamke, si ndio, kuwa na ndoa yake alafu kisha kuwa na bwana mwingine nje? Jibu ni sahihi ama sio sahihi?
Sasa nitakuwa na majibu mawili.
Sawa.
Biblically sio sahihi.
Biblically sio sahihi.
Lakini tukija kwenye perceptions za wanadamu, kwake yeye ni sahihi.
Okay.
Kwa sababu si ameamua. Anaona ni sahihi. You can't change your mind.
Okay.
Ndo pale ukishakuja mwanamke yote ambaye akifumaniwa kwenye ndoa kibibilia, yani hataki kusamehewa. Hiyo ni kibibilia. Though Biblia inasema Mungu anachukia kuachana. Hiyo Mungu anachukia kweli.
Sawa.
Lakini honestly siwezi nikasema eti ukimkuta mke wako amecheat umwache, no, lakini it's not right. Yeah.
It's not right.
Yeah, it's not right.
Question number 2. Je, wewe kama mwanamke ambaye hujaolewa unaruhusiwa kuwa na wanaume ama kuwa na choices za wanaume mbalimbali? Je, unaruhusiwa kuchagua zaidi ya wanaume kati ya wanaume 10 au 15?
Mimi ambaye sijaolewa, ndio, I must have choices.
Yes. Sio kama unabidi uwe na mwanaume wako mmoja ambaye unamuona kwamba huyu unaweza nika.
If it's not right to me.
How would you know if he is the right one or not the right one?
Na kuwa naye, wewe mpaka umemwacha mtu si kwamba sio sahihi kwako.
Before ulimuona he's the chosen one, but now he's not the chosen one.
Unataka No, mark my words. Wewe umeniuliza swali gani? Umeniambia sisi je, ni sahihi kuwa na wanaume wengi? Si ndio? Mimi kama mimi, naomba nijijibie mimi nisije nikakrashiwa kwenye hizo nini.
Sawa.
Mimi kama mimi nitakuwa na mmoja, lakini tukija kuachana, that doesn't mean kwamba nisiwe na mtu mwingine just because I had you. Remember, if I have another person, that is another choice. Tayari hapo umesheka nini? Ndio maana nikakwambia I've never had one relationship. I had relationships. And every relationships I played as a woman.
As a woman.
Yes, but I can't count on myself I was perfect.
Sasa nikuulize swali. How would you know kwamba, okay, how does, yeah, mwanamke ataweza kufahamu vipi? Atajuaje kwamba huyu mwanaume ni sahihi na huyu sio sahihi?
Hawezi jua. Na mi kila saa nakwambia, no, hamna mtu ambaye yuko
No. Usiseme hakuna mwanaume perfect. Kwa sababu gani?
hawezi jua.
Okay.
Mimi yenyewe naweza nikamchukua mlevi akawa mpenzi wangu, lakini mimi naweza nikambadilisha if he wants to change.
Ni sawa. Okay. Ni sawa. Okay. Nachomaanisha kujaribu kutafakari ni kitu kimoja. Kama umeweza amua kuwa na mtu, let's say umeamua kuwa na Johnny, it means umemwona like he is fit, meaning fit, perfect for you.
Yes. Yes.
Si ndio?
Yes, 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 yes.
In other words, yeah. So sasa, kwa hiyo mwanamke ili amuone mwanaume kwamba he is fit for him, I mean for her, yeah, huyu mwanaume awe na vitu gani? Has, kama ilivyo public for a woman, as a woman speak for
Sasa ukiniambia hapo nitakuwa nawasemea wanawake.
wasemee, kwa sababu you're one of your woman, me too, I can speak for men.
Naomba nijisemee mimi mwenyewe.
Sawa.
Mimi kwa mwanaume wangu, that's what I said. He has to take me as a woman, like, yes.
Take as a woman.
Yani ajue kwamba mimi ni mwanamke kwake. Na kupitia kujua kwake ata build respect, ata build more love. Mimi pia nitamuongezea upendo, azidi kunipenda, kwa sababu najua huyu mwanaume anajua mimi ni nani kwake.
Sawa. Sawa.
Hiyo nimejiongelea mimi jamani, sijaongelea wanawake wengine. Yes.
Ladies and gentlemen, ilikuwa ni wakati mzuri Brenda. Thank you so much. Thank you so much.
Thank you.
Mwanamke wa kwanza kuwa on time kwa podcast.
Na mwanamke kuwa mkweli.
Kwa kweli, for real.
Yes.
Ladies and gentlemen, bana, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kabla hujasahau, nikukumbushe kitu kidogo tu. Wewe ni wa thamani sana kwetu. Ni wa thamani sana sana kwetu. So, thank you for being part of Beyond Therapy Podcast. Thank you for listening. Thank you for being an ambassador of the Beyond Therapy Podcast. Mimi naitwa Philip Sese, unaitwa nani?
Brenda? Yeah.
So tell our people unapatikana wapi, what you do, ikiwezekana the products you sell ambazo unaweza kufikia, everything about you.
Yeah, okay. Mimi mnanipata Njiro. Njiro karibia na General Tire. It's near here Laveta. Sikai mbali sana. So if you need my product, you can DM me from Instagram. Ukiingia kwenye akaunti yangu ya Nixie876 utakuta nime tag akaunti yangu ya biashara inaitwa BLF Cashew Nuts. You can follow me, you can send me a message and I can answer you at a time. Na mzigo wako unafika popote ulipo jamani. Mimi nauza korosho mbichi, korosho zilizokaangwa na flavored one, chocolates, ginger, chili.
You must get me one product yako niione.
Yeah, I will. So karibuni sana sana sana.
Yes, majina yangu naitwa Philip Popo Jr. Co-host. Si kwa nini nimesema co-host, ila bwana, mimi ndo analetea vipindi vyote hivi. Cha kushukuru sana wewe ambao umekaa kwa mtazamo wako, ukachukua simu, ukachukua remote yako pale YouTube ukaangalia under iaamediatz, kila kitu kinakuwa kimeenda sawa. Don't forget, stick to your plan. You're a human. Until next time, bye.
Bye.